Oh, ndugu amekutenga, oh, mabwana amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme. Ile kiu ya mapenzi inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Kimeonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Unayetenda ni ajabu, kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu umetuwezesha. Haleluya.
Lakini amekuwa ni shujaa sana. Mungu akubariki sana.
Amina.
Mungu akubariki mno, kwa sababu wengi ameiacha imani, ameishia njiani.
Yes. Amen.
Wanapoona mambo haendi, usifanye mchezo. Kimara pale mwenye eneo anasumbua, vurugu, watu hawaoni aliyo mapenzi. Siku ya kwanza nikapaona, nikamwambia basi acha Mungu aitwe Mungu. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina, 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 amina.
Mungu ataenda kukukumbuka, hata kuacha. Kila kitu kina muda na wakati wake. Mungu ataenda kufanya kitu. Barikiwe sana. Sijaja peke yangu, nimekuja na mke wangu. Hebu simama.
Amina.
Siaja tusalimie kidogo.
Amen.
Njoo basi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu awabariki, nimefurahi kuwepo hapa. Mungu awabariki kwa kazi ya Mungu. Mtumishi, Mungu akubariki sana. Pia na watoto wa mahali hapa, Mungu awabariki sana. Mungu awakumbuke. Mungu awabariki sana.
Amen, ubarikiwe. Unaweza ukampigia makofi Yesu kidogo.
Amina, amina, amina.
Nimeambatana na watoto wangu wengi, sababu Mungu amenipa watoto wengi sana.
Amen.
Amenipa watoto wa kwenye kiuno na amenipa watoto wa mgongoni. Kwa hiyo nina watoto wengi sana.
Amen.
Haleluya. Siwezi kuwatambulisha, ni wengi. Kwa namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Nikaona tusivuke mwaka bila kuja kuwasalimia. Ratiba ilikuwepo kwamba lazima nipite, lakini japo kuna mazingira mengine sijafika, lakini imempendeza Mungu leo niwepo hapa. Nilitembelea Iringa, tuna tawi Iringa. Nilifanya kongamano la nje. Nafikiri hata hapa tutaandaa programu kwa siku zinazokuja mbele, tutafanya kitu.
Amina.
Tulimuona Mungu akiponya, tulimuona mtu Mungu akiinua, tulimuona Mungu akiokoa. Wiki iliyopita nilikuwa Kivule kwa mtumishi wa Mungu Yusufu. Kama nilivyokuja hapa na Kivule nilienda hivyo hivyo.
Amina.
Haleluya. Lakini tofauti ya mahali pengine popote nilipopita na hapa ni kwamba huyu ni mwanamke. Kwa wakati mwingine nafikiri hapa tujipange tu kuacha baraka. Amen. Tunakuwa na kawaida tunapewa, sema amen. Lakini hapa naomba tutoe, kwa sababu huyu ni mwanamke alafu hana mume. Si nampromote, sijajua. Hana mume. Haleluya. Lakini Mungu atampatia mume soon. Haleluya.
Amen.
Kwa ni mtu ambaye anahitaji kwa muda mwingine kumwangalia kwa karibu. Wakati mwingine akipitia simu zinakuwa kali, baba mi bora niache kazi, potelea mbali. Nikiona simu hizo nazima na simu yangu kabisa, kwamba nione nitakapoacha kazi. Kama Eriki alikuita au ulijiita utaacha, lakini kama ni Yesu huwezi ukaacha, si ndio wapendwa? Kwa sababu ni kazi ya Mungu. Najua wakati mwingine anapitia, hasa kwenye mazingira ugenini, hujui itakuwaje, utaishi vipi, utakaa namna gani, ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nitawapa ujumbe Yeremia 24, Yeremia 24, unaweza kuanzia mstari wa 5 na wa 6 huo.
Anasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi.
Ndio. Yeremia 24:5-6, ndio twende.
Bwana Mungu wa Israeli kama zilivyo tini hizi nzuri,
asema hivi: kama zilivyo nzuri hizi tini,
ndivyo nitakavyowaangalia mateka wa Yuda,
ndivyo nitakavyoangalia mateka wa Yuda
niliyowatoa katika mahali hapa,
niliyowatoa katika mahali hapa,
waende mpaka nchi ya Wakaldayo,
waende mpaka nchi ya Wakaldayo, wapate mema.
wapate mema, Kwa maana,
Nisikize vizuri, anasema kama zilivyo tini nzuri ndivyo Mungu atakavyoiangalia Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Manake Mungu anapotuangalia anatuangalia kwa uzuri na kwa mema. Mungu hatuangalii kwa ubaya. Jicho la Mungu halina usuda. Mungu si kama mwanadamu angaliavyo, si kama mwanadamu anavyotazama, sio kama wazazi wetu. Wazazi wetu kuna muda mwingine wanaweza kutochoka, wanaweza kaona ile toto ni la ajabu, lakini Mungu anasema anatuangalia kwa namna ya kipekee, kwa namna ambayo ni nzuri. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Inawezekana umekaa toka Januari ukimtafuta Mungu, ukimwomba Mungu, ukisema mbona sioni. Nataka nikupe kuona tofauti na vile ulikuwa unaona, kwamba Mungu anakutazama.
Amina. Amen.
Hata kama unapitia changamoto, hata kama unapitia shida, hata kama unapitia magonjwa, hata kama unapitia mateso, hata kama unapitia vita, hata kama unaona vikwazo, Mungu anasema nakutazama kwa uzuri.
Amina. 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 Amen. Amina. Amina.
Yaani uzuri ambao Mungu anakutazama nao, inawezekana hata wewe mwenyewe hujawahi kujitazama, haujawahi kujielewa kwamba ni namna gani upo, lakini Mungu anauona na tena na kushuhudia vile Mungu anavyokuona, si kama wanadamu wanavyokuona. Vile Mungu anavyokutazama sio kama wanadamu wanavyokutazama. Inawezekana mwaka huu ulikuwa ni mgumu kwako, inawezekana mwaka huu ulikuchosha, inawezekana mwaka huu ulitembea umechoka, lakini mwaka unaokuja hautakuwa vile ulivyokuwa. Mungu anaenda kutazama kwa namna ya kipekee. Mungu anaenda kufanya jambo jipya, hautakuwa mtu wa kawaida.
Amina.
Shida ni nini? Shida tunatazama vile ambavyo tumeangalia mazingira.
Amen.
Unaangalia mazingira ya ukoo ulikozaliwa, unaangalia mazingira ya familia ulikozaliwa, unaangalia mazingira uliopo, unajiangalia wewe mwenyewe, unasema mbona hali ni ngumu. Nataka uanze kujiona sawasawa na Mungu anavyokuona. Nataka uanze kujitazama sawasawa na Mungu anavyotazama. Nisikilize vizuri, kuna mtu mmoja anaitwa Gideon, alikuwa anaishi maisha ya ufukara, alikuwa anaishi maisha ya ovyo, amekaa chini ya mwaloni amepeta ngano, lakini Mungu hamtazami kama mpepeta ngano, hamtazami kama masikini, hamtazami kama mwenye shida. Mungu anamtazama Gideon kama mtu aliye mwokozi, kama mtu aliye shujaa, kama mtu aliye hodari. Mungu akamwambia Gideon, wewe ni shujaa, nenda kwa uwezo wako huo ulio nao. Iko uwezo uko ndani yako, iko nyota iko ndani yako.
Usijidharau.
Amina.
Yaani shida ya watu wengi si kama Mungu anashindwa kukubariki. Mungu hashindi kukubariki. Mungu hashindi kukutofautisha. Mungu hashindi kukuinua. Ila shida ni kwamba unaona yale ambayo yanaona macho yako.
Amen.
Unaona yale ambayo mazingira yako yametawala. Sema amen.
Amen.
Uone vile ambavyo Mungu anataka uone. Nataka leo Mungu akufungue jicho la ndani.
Amina.
Ujione kesho yako itakuwaje.
Yes.
Ujione kesho yako ya kumiliki.
Amina.
Ujione kesho yako ya kutawala.
Amina.
Ujione kesho yako ya kupanuka.
Yes.
Ukapanuke kiuchumi kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Anasemaje?
Anasema, kwa maana nitawatulizia macho yangu wapate mema, nami nitawaingiza katika nchi hii tena.
Anasema kwa maana nitawatulizia macho yangu wapate mema, Nisikilize vizuri. Anasema nitafanyaje? Macho yake wapate mema. Na mimi nataka upate mema kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Nasema upate mema kwa jina la Yesu.
Amina.
Upate mema kwenye uimbaji wako.
Yes.
Upate mema kwenye huduma yako.
Ndio.
Upate mema kwenye biashara yako.
Amina.
Upate mema katika nchi yako.
Yes.
Nasema maneno ya nchi yafuatane na wewe.
Amina.
Maneno ya ardhi ya kwenu yafuatane na wewe.
Yes.
Maneno ya ardhi ya Tanzania yafuatane na wewe.
Amina.
Maneno ya nchi yawe sehemu ya maisha yako.
Yes. Amina.
Kama unanielewa sema ile.
Hey.
Usijiangalie vile ambavyo upo leo.
Amen.
Kuna vile ambavyo utakuwa kesho.
Amina.
Usijiangalie vile watu wanavyokutazama.
Ndio.
Jiangalie vile Mungu anavyokutazama.
Amina.
Kuna mema ambayo yapo.
Amen.
Shida ya watu wengi hatutaki kukaa na mema, tunakaa na mabaya.
Amen.
Katika maisha ya mtu Mungu ametanguliza mema na mabaya yako mbele yako.
Amen.
Yaani Mungu amekutangulizia vyote, amekuwekea mbele.
Amen.
Vyote viko kwenye safari. Sasa Mungu amekupa cha kuchagua. Anakuambia tembea na mema, mabaya achana nayo. Wengi mnatembea na mabaya, ndio maana Mungu anashindwa kuwabariki. Wokovu ni mojawapo ya kichujio ambacho kinachuja mabaya. Mtu yeyote aliyemwamini Kristo hastahili kutembea na mabaya. Haijalishi anakuja, haijalishi na kuandama, haijalishi na kushambulia. Sio kazi yako wewe kukaa na mabaya.
Amen.
Kazi yako wewe ni kuangalia mema. Hata kama uko ndani ya ndoa, mabaya yanakuja kwenye ndoa, Mungu anakuambia tazama mema.
Amina. Yes.
Hata kama uko ndani ya huduma, mabaya yanakuja kwenye huduma, Mungu anakuambia angalia mema.
Ndio. Amina. Yes.
Hata kama kwenye biashara yako unaona, angalia mema niliyokukusudia.
Amina. Yes. Amina. Amina.
Yako mema ambayo Mungu ametukusudia.
Ndio. Mm.
Yaani hapa maisha ni wewe unaamua niishi maisha gani, ni wewe. Kwa sababu Mungu alikupa cha kuchagua. Alikwambia chagua mema, mabaya achana nayo. Sema amen. Na akasema mbele yako kuna uzima na mema.
Amen.
Sema amen. Kuna uzima na nini?
Amen.
Na mema. Alafu akasema kuna mauti na laana. Sema amen. Kuna mauti na nini?
Amen.
Na mabaya. Yote viko mbele yako. Sasa kadri unavyoendelea kuchagua yale mema, ndipo uzima unaingia kwenye maisha yako.
Amen.
Kwa mwaka 2025 utavuka na mema kwa jina la Yesu. Kwa sababu mema hayawezi kuja kiungu bila moyo wako kukaa na mema.
Amina. Yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwimbaji mmoja ameimba hapa mbele, yuko wapi?
Yes.
Amesema linda sana moyo wako, maana yake ndiko zitokako chemichemi za uzima. Yuko wapi huyo kijana? Yuko wapi? Njoo. Njoo nikuongeze na kwa kuimba tu wimbo kaja na kasoda. Sema amen.